Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The Hill TV Tanzania katika kipindi hiki cha Ulimwengu wa Siasa. Naitwa Damu Hussein. Wakati Urusi ikiendelea na mipango ya kuhakikisha silaha zake za mkakati za nyuklia baadhi zinapelekwa huko Belarus, Marekani kupitia rais wake Joe Biden amewaonya Warusi, lakini pia amekuwa na wasiwasi juu ya silaha hizo, akisema kwamba huenda kukawa na tishio halisi la matumizi ya nyuklia. Zaidi endelea kuwa nami ni kufahamishe kwa mapana juu ya hili. Rais Joe Biden wa Marekani amekuwa na wasiwasi kutokana na silaha za nyuklia za Urusi zinazopelekwa huko nchini Belarus. Rais huyo wa Marekani akizungumza katika mkutano wa kisiasa katika kituo cha mikutano cha Philadelphia huko Pennsylvania nchini Marekani, amesema kwamba tishio halisi Urusi itatumia silaha za kinyuklia za kimbinu mara tu baada ya nchi hiyo kutangaza kwamba itaweka baadhi ya silaha zake katika nchi jirani yenye urafiki. Akizungumza na kundi la wafadhili huko California siku ya Jumatatu, Biden alipendekeza kwamba hatua ya Urusi huko Belarus inaweza kuwa ishara kwamba inajiandaa kutumia nyuklia zake zenye faida kidogo. Licha ya maoni ya hivi karibuni kutoka kwa ikulu ya White House kukiri hakuna dalili yoyote shambulio kama hilo. Nilipokuwa hapa nje yapata miaka miwili iliyopita nikisema nina wasiwasi kuhusu kukauka kwa mto wa Colorado, kila mtu alinitazama kama kichaa, alisema na kuongeza, walinitazama kama niliposema nina wasiwasi kuhusu rais wa Urusi Vladimir Putin akitumia kimbinu silaha zake za nyuklia. Ni ya kweli. Kauli hiyo ilikuja baada ya rais huyo kuishutumu Urusi na vikosi vyake ambavyo vinaelekezwa huko nchini Belarus kama kutowajibika kabisa mwishoni mwa juma lililopita. Hapo awali aliwaambia waandishi wa habari kwamba alihisi hali halisi kuhusu uamuzi huo, ambapo Moscow na Minsk zilikamilisha makubaliano juu ya kukaribisha silaha za nyuklia za busara kwenye eneo la Belarus mwezi uliopita. Kulingana na waziri wa ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu, vichwa vya atomiki vitawekwa kwenye makombora ya Iskander-M na ndege za kivita zilizobadilishwa mahususi kwa madhumuni hayo. Urusi ilifichua kwa mara ya kwanza kwamba mazungumzo ya kupeleka silaha hizo yalikuwa yakiendelea hadi mwezi wa Machi, na ikasema uamuzi huo ni jibu baada ya Uingereza kusambaza mabomu ya uranium iliyopungua huko nchini Ukraine mwaka uliopita. Siku ya Ijumaa ya wiki iliyopita, Rais wa Urusi Vladimir Putin alimwambia mwenzake wa Belarus Alexander Lukashenko kwamba kila kitu kinakwenda kulingana na mpango uliopangwa, akiongeza kuwa maandalizi ya makombora yatakamilika ifikapo mwezi Julai. Ukijibu misimamo mikali ya maafisa wa Marekani, ubalozi wa Russia nchini Marekani hapo awali ulishutumu Washington kwa unafiki katika suala hilo. Ni kutokana na ukweli kwamba Marekani hata baada ya vita ya baridi kumalizika ilituma makombora yake katika miaka hivi karibuni katika baadhi ya nchi, na haya ni makombora ya nyuklia ambayo yalitumwa katika nchi kama vile Italia, lakini pia kama vile nchi ya Uturuki. Hata hivyo, zaidi ya makombora 150 ya nyuklia ya Marekani yapo nje ya nchi ya Marekani na kwamba yapo katika bara la Ulaya, jambo ambalo wakati huu Marekani inaiona na Urusi kwamba huenda ikatumia makombora hayo. Lakini inadaiwa kwamba pengine Marekani inaweza ikasambaza silaha hizo za nyuklia katika nchi wanachama wa NATO, hasa wakati huu ambapo kuna msuguano mkali baina ya NATO pamoja na Urusi. Makubaliano kati ya Moscow na Minsk ya kupeleka silaha za nyuklia katika eneo la Belarus haimaanishi ni ukomo wa wakati wowote. Hii ni kauli ya afisa wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi ambaye amezungumza hivyo. Kundi la kwanza la vichwa vya nyuklia lilikuwa tayari limewasili Belarus wiki iliyopita. Akizungumza na vyombo vya habari siku ya Jumatatu, Alexei Polishchuk ambaye anahudumu kama mkurugenzi wa idara ya pili ya Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi ya nchi za CIS alieleza kuwa uamuzi wa Moscow kuendelea na uwekaji wa silaha zake za nyuklia nchini Belarus ulikuja kama jibu la kulazimishwa kwa uchokozi. Sera za Marekani na NATO ni moja kati ya mambo ambayo ililazimisha Urusi kupeleka silaha hizo za kimkakati za nyuklia nchini Belarus.
Hata hivyo, alibainisha kuwa wakati maelezo ya makubaliano ya Moscow na Minsk yalipokuwa yakitatuliwa, pande hizo mbili zilizingatia mazoea ya uharibifu wa miaka mingi ya misheni ya pamoja ya nyuklia ya nchi wanachama wa NATO. Polishchuk alisisitiza hata hivyo kwamba tofauti na vichwa vya vita vya Marekani huko Uropa, silaha za Urusi zitakuwa karibu na mipaka yake na kwenye eneo la jimbo la muungano wa Urusi na Belarus. Mwanadiplomasia huyo mkuu alipendekeza kwamba silaha za nyuklia za Kirusi zinaweza kuondolewa kutoka kwa eneo la Belarus. Hata hivyo, alieleza kuwa Moscow ingezingatia tu chaguo kama hilo ikiwa Marekani itaondoa miundombinu yake ya nyuklia barani Ulaya. Bila shaka, hatua kama hiyo kwa upande wetu ingetatuliwa na kuondolewa kabisa kama Marekani ingeondoa silaha zake katika mataifa ya Ulaya. Polishchuk alisema kwamba Rais Vladimir Putin alieleza misimamo kuhusu matumizi ya silaha za nyuklia na kwamba hayawezi kutumika hivi hivi isipokuwa tu ni kutokana na uchokozi utakaofanywa na mataifa ya Magharibi. Katika siku zilizopita, Rais wa Belarus Bwana Alexander Lukashenko aliwaambia waandishi wa habari kwamba Belarus italazimika kufanya ama kutumia silaha za nyuklia iliyopewa na marafiki zake Urusi endapo nchi za Magharibi na NATO zitaendelea kufanya chokochoko. Ikumbukwe katika siku zilizopita ilitaarifiwa katika vyombo vya habari kwamba nchi ya Poland lakini pia pamoja na Ukraine zilikuwa zikifanya mazoezi karibia kabisa na mipaka ya Belarus, ingawa hayakuingia katika ardhi ya Belarus, lakini hili lilikuwa ni sehemu ya tishio kwa nchi hiyo rafiki na Urusi, jambo ambalo Bwana Alexander Lukashenko aliona kwamba kama wataendelea kufanya hivyo siku hadi siku, ni wazi hataweza kuzifumbia macho silaha zake za nyuklia alizopewa na Urusi. Rais wa Urusi alitangaza kwa mara ya kwanza mwishoni mwa mwezi Machi kwamba silaha za kimkakati za nyuklia zitapelekwa huko Belarus, na akasema kwamba mwishoni mwa mwezi wa Julai mkakati wa kupeleka silaha hizo utakuwa umekamilika kabisa. Nchi za Magharibi zinaiona Urusi kama tishio kutokana na silaha hizo za nyuklia, na maafisa wa Urusi wamesisitiza hata hivyo kwamba licha ya kupelekwa Belarus, udhibiti wa vichwa vya nyuklia utabaki kwa Moscow. Lakini pia wengi wanatazama kauli za viongozi za hivi karibuni, viongozi mbalimbali wa Urusi wanapokuwa wanazungumza silaha zao za nyuklia ambazo zimepelekwa huko nchini Belarus, kwamba wakati huu si wakati wa kutazama, kuangalia ama kufanya mazungumzo zaidi, badala yake ni wakati wa vitendo. Hata hivyo, Maria Zakharova naye alihitimisha wiki iliyopita kwamba Urusi italazimika kutumia silaha za nyuklia ikiwa mataifa ya NATO pamoja na Ulaya zitaendelea kuleta chokochoko, hasa kutumia uranium iliyopunguzwa ambayo Uingereza ilipeleka huko nchini Ukraine. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio tuliokuwa nayo wakati huu. Kubwa ni woga wa Rais Biden kwamba pengine Marekani, pengine Urusi inapanga kutumia silaha za nyuklia, na hii ni kutokana na kupeleka vichwa vyake vya nyuklia huko nchini Belarus, moja kati ya nchi washirika wake. Basi usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Dam Hussein.